Marekani imetangaza nchi sita ambazo zimewekewa vikwazo vinavyohusiana na uhalali wa wananchi wake kuingia nchini humo. Katika uamuzi huo mpya, raia kutoka Nigeria, Eritrea, Sudan, Tanzania, Kyrgyzstan na Myanmar watazuiwa kupata aina fulani za visa. Vikwazo hivyo vinaanza rasmi Februari 21 na vitawahusu wale wanaoomba visa mpya. Sababu za vikwazo kwa nchi hizo sita ni kushindwa kufikia kiwango cha Marekani cha usalama na ubadilishanaji habari. Kaimu waziri wa usalama wa ndani wa Marekani Chad Wolf amewaambia waandishi wa habari Jumaa hii kuwa maafisa watafanya kazi na nchi hizo kuboresha matakwa yao ya kiusalama, kuwasaidia kutoka kwenye orodha hiyo. Marekani imesema imesitisha kutoa visa ambazo zinawapa ruhusa kupata makazi ya kudumu nchini humo kwa raia kutoka Nigeria, Eritrea, Kyrgyzstan na Myanmar. Watanzania na Wasudan hawataweza kushiriki bahati nasibu ya Green Card ambayo huwapa haki ya kuwa na makazi ya kudumu nchini Marekani. Kila mwaka kuna nafasi 50,000 za raia wa nchi mbalimbali hususan za Afrika kushinda bahati nasibu hiyo ya Green Card. Hata hivyo, visa za kawaida za kuingia Marekani kwa ajili ya biashara, kazi, matibabu au kusalimia ndugu, jamaa na marafiki hazitaathiriwa na sheria hiyo mpya. Nchi hizo sita zitaungana na zingine saba ambazo nyingi zina Waislamu wengi zilizowekewa vikwazo vya kuingia Marekani. Awali, Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza vikwazo hivyo kwa nchi saba zenye Waislamu wengi kwa madai ni kuwalinda wa Marekani. Nchi hizo ni pamoja na Iran, Libya, Somalia, Syria, Yemen, Venezuela na Korea Kaskazini. Una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.